Mapema tu tayari Benjamin Mkapa leo dhidi ya KMC.
Ya, unajua sisi wananchi hatunaga jambo dogo. Ukishakuwa mwana Yanga, ukishakuwa mwananchi, una jambo dogo. Unavyosikia jambo la klabu yako, chap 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 chap, tushaingia hapa. Yeah.
Na unatarajia kuwa mchezo wa namna gani dhidi ya KMC ambao kwa sasa hivi kidogo anaonekana wameimprove kwenye soka lao?
Ni mchezo mzuri na ni wasifie KMC kuondoa misimu miwili mitatu. Sasa hivi KMC imebadilika. Lakini sio kwamba kubadilika kwake ndio iondoe uhalisia kwamba watu wafungwa na Yanga, hapana. Sisi tuna staili hii zaidi ya 4 au 5 za kuwaua KMC. KMC tunajua Kinondoni wengi wala chips, umeshanielewa? Lakini kuna baadhi ya mechi wanatumia sana ugali. Sasa leo tutaangalia wamekuja na issue gani. Je, watakuwa wamekula chipsi au wamekula ugali? Kama watakuwa wamekula chipsi, tutawapa dozi ya chipsi. Kama watakuwa wamekula ugali, tutawapa goli nani dozi ya ugali.
Kwa hiyo dozi yenu inategemea na umekujaje.
Yaani nani mgonjwa inategemea naye amekujaje kama ulivyoona.
Anapewa dozi kulingana na ugonjwa wake.
Kwa hiyo kama watakuwa jana walikula chipsi mpaka leo, tunawapa dozi ya chipsi. Kama walikula ugali, tutawapa dozi ya ugali. Kwa hiyo inategemea wao niambie wanataka dozi ya aina gani, ni ya chipsi au ni ya ugali.
Hapana shaka zinapokutana hizi timu ambazo zina upinzani, kwa maana kwamba mfano kama Yanga wanacheza kwenda kucheza na KMC, mechi ambazo pengine inawezekana watu wakawa wanaziangalia ni namna ambavyo walicheza na Simba, namna ambavyo walicheza na Azam, kwamba ukilinganisha na wale wakubwa wenzenu ambao mna bato pale. Mmeshuhudia wamecheza na Simba, wametoa sare ya magoli 2-2, wamecheza na Azam wameshinda goli 2-1, huku pia wakiwa na mpira mzuri sana kwenye pitch. Inawapa taswira gani nyie kama wananchi?
Kwanza nifute hiyo kauli yako kwamba wakicheza na Simba ni sawa wanacheza na Yanga, ni tofauti. Yanga wana funguo ambayo inafungua milango yote. Aziz Ki kama ulivyoona, kuna muda Simba walifunga milango, tukatumia nguvu nyingi sana kufungua ule mlango kama ulivyoona. Lile shuti linaitwa Ndoige. Mpira wa kukunja kona. Mpira wa kukunja kona. Kwa hiyo hawa KMC wakikubali kukutana na hiyo Ndoige, wataenda kuhadisia kutoka hapa, kwa sababu mpaka ufike Kinondoni unapita kwa Manyanya, sijui unapita wapi mpaka ufike. Wataenda wanahadisia mpaka huko Manyanya.
Kwa watapita kote Ilala, Karume, wapi wanaenda hadi Magomeni.
Kote wanahadisia bana, wamekutana mpira unaokata kona kama ngumi ile ya Karim Mandonga.
Ndoige.
Ndoige, yani hiyo mpira unaokata kona ndio kama ule wa Aziz Ki. Hebu jiulize kwa mfano nani Aishi Manula ingekuwa wewe ni ndugu yako ungemshauri nini? Lazima ungemwambia bana, kuna muda mwingine wa wachezaji kama hao wakipata faulu, wewe ondoka golini. Ugali nao mzuri ndugu yangu, ugali nao chakula.
Familia nayo ilinde.
Kuna familia, una watoto, umenelewa? Hata sura yako kwa mfano zao umedaka ukagusa usoni tayari shape ya uso yote ingeondoka, umenelewa? Kwa hiyo niwaambie tu KMC, mnakutana na mpira Ndoige, mpira ambao unakunja kona.
Mnakwenda kuweka historia ambayo dakika 43 mmetangaziwa kwamba mechi inaweza ikasimama kwa ajili ya heshima kwa Profesa Nabi. Kama mashabiki mmelipokeaje?
Kila mshabiki ana mtazamo wake. Mimi mtazamo wangu kwamba kwa sababu namwamini Nabi ametutoa mbali, ametufikisha hapa, na bahati mbaya kuna sehemu kweli anapoteza kama akiwa kama binadamu. Ni sehemu ya maisha ya duniani kwamba kuna siku unafanya vizuri, kuna siku unafanya vibaya. Kwa mimi kwa upande wangu Nabi amefanya vizuri. Amefanya vizuri. Kwanza ukiangalia stories za jana kwamba Nabi anaondoka, Nabi anaondoka, umeelewa? Waliokuwa wanazipambisha sana ni mashabiki wa Simba, maana yake kwamba wamemshindwa Nabi. Umeelewa? Wamemshindwa Nabi. Na hivi vilabu viwili ukishamshindwa mtu, kama unakumbuka kuna kipindi fulani Haji alikuwa upande wa pili, unakumbuka? Si kuna muda tulimshindwa kabisa, ikabidi tuungane naye tu.
Natulia tu.
Ikabidi tu tuungane naye. Nao Simba wamemshindwa Nabi, ungane ni naye Nabi, ungane Nabi.
Sasa wanaungana naye vipi?
Kuungana naye ni kwamba harakati zake mumsupport, harakati zake za wamsupport, kwa sababu kumsupport ni kumpigia makofi, kumsupport mtu ni kumposti vizuri, kumsupport mtu ni kumwandika vizuri, sio muandike mabaya, kwa sababu tangia Nabi aje hapa nikikumbuka mara ya mwisho Simba kumfunga, Sikumbuki.
Yaani anapoifundisha Yanga wamsupport. Wanamsupport vipi sasa?
Maana yake hiyo inawapa taswira kwamba Simba hawamwezi Nabi, na jina la Nabi limefanana na Dabi.
Nabi Dabi. Ndio maana anaweza eh.
Nami Dabi ni mtaalamu wa dabi. Kwa hiyo Simba anajiuliza kwamba Nabi huo tunamshindiwa wapi? Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana ukiangalia jana propaganda ambazo wali mitandaoni, ukiingia kwenye peji za watu wa Simba, Nabi bye bye Nabi. Lakini sisi kwa watu wa Yanga tunajua Nabi yupo. Umeelewa? Nabi yupo. Tutachokifanya sisi ni kupita kwenye peji za klabu kuangalia jambo gani limefanyaje, sio kuingia mitandaoni. Sawa, mitandaoni propaganda nyingi. Mimi nikiwa kama mwanachama wa Yanga nilifanya hivyo, nikaona zile ni propaganda. Mwisho wa siku nikatulia, nikajua Nabi bado tunaye. Na leo atamshuhudia mfupa ambao umemshinda Simba.
Leo mimi hapa Yanga Afrika mimi nautafuna.
Waliondoka wanalialia baada ya 2-2. Hatumtaki Matola, hatumtaki Matola baada ya mechi na KMC. Nyie mnakwenda kuwaonyesha leo.
Mimi niwaambie tu, ukiangalia level ya kikosi cha KMC kati ya wachezaji mmoja mmoja na Yanga, hata tumboni KMC wafiki. Tunatoka hapo tunaenda kwenye level ya kikosi cha KMC hapo hapo tunaangalia benchi la ufundi la kikosi cha KMC na Yanga. Maana yake kwamba kwa huku kocha msaidizi wetu ni Kaze, umeelewa? Kule KMC anaweza akawa kocha msaidizi, kocha wa kocha mkuu na akawa pia ni kiongozi wao.
Yaani wewe kocha mkuu na wewe kiongozi.
Yaani awe ni kiongozi wao.
Na nani Kaze wewe?
Huyo Kaze, umeelewa? Kwa hata tumboni hawafiki shehe wangu. Twende sasa kwenye ukubwa wa klabu ya Yanga na KMC. Ni vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Umeelewa? Mbingu na ardhi. Nikwambie tu, ukitaka kujua Yanga ina mpira wa aina gani tofauti na wa Simba, tukutane hapa. Sisi hatuchomi moto viwanjani. Sisi hatuiti paka uwanjani. Mchezaji anatoka jasho, na ndio maana ukiangalia, angalia faula kwa anapiga Aziz Ki. Jasho linamtoka mwanaume, jasho linamtoka. Karudi hatua mbili tu. Kilichotokea imetoka nani limetoka, mimi sijui nikwambie.
Akamwangalia Manula wewe. Roboti.
Mpaka ushuzi umemtoka.
Rocket moja hatari.
Tukutane kwa Mkapa hapa.
Bwana, mimi niwatakie kila la heri.
Saa 1. Haina noma.
Bwana Frank Yanga huyo mwananchi akijinasibu kuelekea katika mchezo wa leo hapo ndani katika kisahani cha Benjamin Mkapa, tayari kuwakabili KMC Kinondoni Municipal Council Football Club, mchezo namba 71 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.